Changamoto ya ukosefu wa huduma za maji katika eneo hili la Njiapanda pamoja na Miwaleni imekuwa ya muda mrefu, na harakati ambazo zimeanza kuchukuliwa sasa zinalenga kukomesha tatizo hilo ambalo limedumu kwa zaidi ya miongo mitatu sasa. Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Moshi ndio imepewa dhamana na serikali kuhakikisha kwamba hatimaye ujenzi wa mradi huo unakamilika ifikapo mwezi Septemba mwaka huu.
Kwa sasa tuko kwenye araundi asilimia 60 ya utekelezaji. Tunategemea mpaka katikati ya mwezi wa 9 kwenye tarehe 15 mradi huo utakuwa asilimia 100 na kuongeza kiasi cha maji ambacho kitapatikana eneo la Njiapanda kwa ajili ya kuongeza mzunguko mkubwa wa kiuchumi katika eneo lile. Lakini kama kila mmoja anavyoelewa kwamba upatikanaji wa maji ukiongezeka, tunategemea pia maeneo yale kaya zitaendelea kuongezeka kwa sababu huduma zitakuwa zimeboresheka.
Zaidi ya shilingi bilioni 2.6 zinatumika kujenga mradi huu ambao utahudumia zaidi ya wakazi 10,000 katika maeneo haya ya Njiapanda pamoja na vijiji vya jirani. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.